Mambo vipi? Karibu kwenye tetesi za uhamisho wiki ya kwanza mwezi Agosti mwaka 2023. Kwanza kabisa, kabla ya kuzamia uhamisho wa wachezaji, tutoe pongezi kwa wakili wa michezo humu nchini Kenya Japheth Munyendo, ambaye wiki hii ni miongoni mwa mawakili 20 ambao wamechaguliwa na FIFA kwenye kamati ya kutoa ushauri kwa wachezaji au makocha maarufu Pro Bono Council. Majukumu makuu ya mawakili hawa ni kushirikiana na makocha au wachezaji ambao wana changamoto za kifedha wanahitaji kuwakilishwa katika masuala yao ama kesi hizo za kifedha. Naam, na sasa moja kwa moja tuangazie klabu ya KK Homeboys ambapo naibu kocha wa klabu hiyo Ibrahim Shikanda hajaonekana kwa wiki zilizopita chache katika uwanja wa mazoezi wa klabu hiyo ya Homeboys. Hiyo ikitoa picha kwamba huenda ameondoka klabuni humo Kakamega Homeboys, lakini huenda mchezaji wa zamani wa klabu ya AFC Leopards Francis Shinjili akachukua nafasi ya naibu kocha klabuni Homeboys. Shinjili anamiliki leseni ya ukocha ya CAF B. Wakati huo ni kwamba Oscar Paul, mshambuliaji wa taifa ya Tanzania, amejiunga na Kakamega Homeboys. Aidha, kiungo wa kati Francis Omondi amejiunga tena na klabu hiyo ya Kakamega Homeboys baada ya kusitisha mkataba wake klabuni Ulinzi Stars. Francis Omondi wiki hii alifanya mazoezi na klabu hiyo ya Kakamega Homeboys. Klabuni AFC Leopards, mabingwa mara 12 wa ligi kuu soka nchini Kenya, hapo mbioni kuvamia kambi ya Kariobangi Sharks na kunasa huduma za mchambuzi wa video za wachezaji Josh Angatia kuelekea klabuni AFC Leopards. Miongoni mwa majukumu makuu ya Josh Angatia ni kuchambua video za wapinzani na pia video za timu yake, achia mbali kuchanganua data na pia kuangalia mifumo tofauti za timu yake kuelekea kwenye mashindano. Klabuni Tusker FC ni kwamba striker kutoka taifa la Uganda Anwar Ntege kwa sasa anafanya mazoezi na klabu hiyo huku akitarajia kumwaga wino kabla ya kufungwa kwa dirisha hili la uhamisho. Anwar Ntege iwapo atamwaga wino klabuni Tusker atajiunga na Mganda mwenzake John Byamukama alijiunga nao kutokea klabu ya Gaddafi FC ya Uganda, pamoja pia na Ojok Deogratius ambaye aliongeza mkataba klabuni Tusker FC. Hata hivyo, beki Carlos Kirenge amejiunga na klabu ya Tanzania Geita Gold wiki chache tu baada ya kutamatika kwa mkataba wake klabuni Tusker FC. Kiungo wa kati Shami Mwinyi pia ameondoka baada ya msimu mmoja alipojiunga na Tusker FC msimu jana kutokea Kakamega Homeboys. Pia David Majak, raia wa Sudan Kusini, pia naye ameondoka klabuni Tusker FC, anakuwa mchezaji wa sita kuondoka na alijiunga nao mwaka 2016 na pia amechezea klabu ya Kakamega Homeboys. Aidha, beki Charles Momanyi ameongeza mkataba wake klabuni Tusker FC kwa mwaka mmoja zaidi hadi mwaka 2024. Sasa tuangazie Sofapaka Batoto ba Mungu ambapo raia wa Kongo mshambuliaji Rodi Manga ameondoka baada ya misimu miwili. Hata hivyo, klabu hiyo imemzindua rasmi kocha wao mpya Francis Haringingo kutokea Rayon Sports ya Rwanda alipojiuzulu. Kocha huyo raia wa Burundi atasaidiwa na Pablo Nduwimana, na ni kwamba awali amezifunza Kiyovu SC, Mukura Victory Sports na Police FC za ligi kuu soka nchini Rwanda. Pia ni kwamba anajaza nafasi ya kocha David Ouma ambaye kwa sasa amerejeshwa katika nafasi yake ya awali ya mkurugenzi wa kiufundi klabuni humo Sofapaka. Pia ni kwamba klabu hiyo imezindua rasmi sajili zake mpya kuelekea msimu ujao, akiwemo striker Abdulrazak Fiston ambaye aliondoka klabuni humo miaka 8 iliyopita akielekea South Africa klabuni Mamelodi Sundowns. Wengine pia ni pamoja na Oliver Maloba kutokea City Stars, Daniel Van Pasi Otieno na Halid Juman kutokea Mathare, winga wa zamani wa Bandari Darius Msaga, goalkeeper Stephen Otieno na Ian Simiyu kutokea Nzoia Sugar, kiungo wakati mshambuliaji Answar Shamuni kutokea shule ya vulana ya upili ya St Anthony Kitale, Musa Omar, Baron Ochieng, Christian Lubulu, Lucky Mrabu, John Dirangu, Andre Kalama, Jacob Osano, Edwin Luta, Franklin Masibo na Daniel Otieno. Klabuni Ulinzi Stars, nahodha wa Darajani Gogo FC Nicholas Omondi ambaye anamezewa mate na vilabu kadhaa ikiwemo Shabana FC, Murang'a Seal na AFC Leopards kwa sasa anafanya mazoezi na klabu hiyo ya Ulinzi Stars. Aidha, klabu hiyo imemtangaza Anthony Modo Kimani kama kocha wao mpya kuelekea msimu ujao baada ya kocha Bernard Mwalala kuelekea klabuni KCB. Awali Modo Kimani amezifunza Bandari FC na pia alikuwa naibu kocha na kaimu kocha klabuni AFC Leopards. Klabu ya Bandari FC imemsajili nahodha wa Mombasa Elite Sharif Majabe kwa mwaka mmoja na nahodha wa Wazito FC Robert Onyango kwa miaka miwili, achia mbali Swale Chacha kurejea Bandari FC kwa mkataba wa mwaka mmoja baada ya msimu mmoja klabuni Ulinzi Stars.
Bandari FC pia ipo mbioni kunasa huduma za golkipa Gor Mahia Gad Matthews ambaye huenda akaondoka kwa siku za hivi karibuni, na iwapo ataondoka Gad Matthews, basi ni kwamba Gor itakimbilia golkipa wa KCB Brian Omondi, hasa baada ya kumnasa golkipa wa Sofapaka Kevin Omondi. Klabuni KCB, mshambuliaji wa Kenya Police DERRICK Otanga amerejea klabuni KCB baada ya mwaka mmoja unusu. Awali DERRICK Otanga amezichezea Sony Sugar, Wazito FC na Al Ittihad Misurata ya nchini Libya. Kwenye kambi ya AFC Leopards Ingwe, wachezaji kadhaa kwa sasa wanafanya mazoezi na klabu hiyo huku wakitarajiwa kusajiliwa kwa siku chache zijazo. Miongoni mwao ni beki shoto wa klabu ya Nzoia Sugar Vincent Mahiga, kiungo wa kati wa zamani wa Sofapaka Daniel Sean Olo na winga wa zamani wa Tusker FC Luke Namanda ambaye kwa sasa ni mchezaji huru kufuatia kuachana na klabu ya Musanze FC ya nchini Rwanda. Awali amezichezea Nzoia Sugar na Kakamega Homeboys. Klabuni Murang'a Seal ni kwamba wachezaji watatu wa zamani wa klabu ya Bidco United kwa sasa wanafanya mazoezi na klabu ya MSeal. Watatu hao ni pamoja na forward Bats Awita, goalkeeper Lucas Indeche na beki shoto Geoffrey Kariuki. Achambali kiungo wa kati wa SS Assad Wilberforce Lugoga ambaye tayari amejiunga na klabu ya MSeal. Awali amezichezea Bandari FC na Sofapaka. Pia kiungo wa kati wa Mara Sugar Dennis Maruti alifanya mazoezi na klabu hiyo ya MSeal wiki hii. Aidha, beki wa kulia Dennis Munyovi anatarajiwa kurejea klabuni Murang'a Seal baada ya msimu mmoja klabuni MCF FC ya NSL. MSeal pia inammezea mate mshambuliaji wa darajani Gogo Rashid Moyo aliyefunga magoli 13 katika msimu uliokamilika wa NSL. Klabu ya Shabana FC inalenga kuwasajili wachezaji huru wawili, beki wa zamani wa Bandari FC Rogers Aloro na beki wa zamani wa Kakamega Homeboys Hilary Wandera ambao walifanya mazoezi nao wiki hii. Aidha, mshambuliaji wa zamani wa Bandari FC Johana Mwita na beki wa Nzoia Sugar Prince Ayeko pia walifanya mazoezi na klabu hiyo siku ya Jumanne. Shabana FC pia inalenga kumsajili nahodha wa Bandari FC Michael Wanyika ambaye huenda akaondoka baada ya miaka 4 klabuni Bandari FC. Klabuni Kariobangi Sharks ni kwamba golkipa Bernard Jairo amerejea klabuni humo baada ya mwaka mmoja klabuni Mathare alipoelekea kwa mkopo akitokea timu ya chipukizi ya Sharks. Klabu ya PowerGen FC inayoshiriki ligi ya divisheni ya pili humu nchini imewasajili wachezaji wanne kuelekea msimu mpya, akiwemo Hesbon Otieno kutoka GFE 105, Wilson Maina kutokea Kariobangi All Stars, Vincent Muli kutokea Kariobangi All Stars, Anthony Muridhi kutokea Nguka FC. Pia klabu hiyo imewaachilia wachezaji sita akiwemo Vincent Nzomo, Dennis Wahisi, Nelson Wandera, Elvis Ouma, Brian Mutavi na Vincent Odhiambo. Klabu ya Kenya Police imekamilisha uhamisho wa beki kutoka taifa la Sudan Kusini Rashid Toha kutokea kwenye klabu ya Arua Hills FC ya nchini Uganda. Awali ameichezea Vipers FC ya Uganda na Onduparaka. Pia ni kwamba hii ni sajili ya tatu ya kocha Francis Baraza baada ya kumnasa Tyson Otieno kutokea Sharks na kiungo kati Kenneth Muguna. Na kwenye kujenga timu ya wanawake ya Kenya Police Bullets FC ni kwamba kocha magolikipa klabuni AFC Leopards Dick Francis amejiunga na Kenya Police Bullets kama kocha magolikipa klabuni humo, wakati kiungo kati wa timu ya taifa Harambee Starlets Lona Nyarinda Nyabuto amejiunga nao Kenya Police Bullets FC. Awali amezichezea Kibera Girls, Vihiga Queens na Thika Queens. Wakati huo ni kwamba pia beki wa zamani na nahodha wa timu ya taifa Harambee Starlets DORCAS Shikobe pia amejiunga nao akitokea Sethu FC ya nchini India. Wengine ni pamoja na Anita Adongo kutokea Alliance, Masi Njeri, Lavenda Okeyo na Puren Alukwe kutokea Zetech Sparks, Lydia Akoth, Valentine Kwaka kutokea Gospel Women, Quinta Seluda Adhiambo kutokea Kibera Girls, Dreila Adhiambo kutokea Makolanders, Masi Masika kutokea MTG United, Christine Nafula kutokea Vihiga Queens na Ivy Omondi kutokea Sethu ya kule India. Nayo klabu ya Bidco imemsajili beki Dan Guya wa zamani wa Talanta FC, Bandari FC, Sofapaka na Kariobangi Sharks. Aidha, klabu hiyo pia imenasa huduma za striker wa zamani wa Bandari FC Chris Ochieng ambaye pia amewahi kuchezea Tusker FC na Mathare aliposhinda ligi kuu soka Kenya akiwa na Tusker mwaka 2021. Bidco pia imemsajili kiungo kati Martin Zizu Nderito ambaye zamani alikuwa mchezaji wa Moyas FC, KCB na Mathare United. Klabu ya FC Talanta imeachana na wachezaji wanne akiwemo Samuel Olwande, Eric Lusala, Jairus Adira na Kevin Mwavali. Lakini striker wa zamani wa Mathare United Baron Okech kwa sasa anafanya mazoezi na klabu hiyo ya FC Talanta. Baron Okech ni mchezaji huru kufuatia kuondoka klabuni Mathare mwishoni mwa msimu uliokamilika. Pia striker wa zamani wa Posta Rangers Timothy Otieno kwa sasa anafanya mazoezi na klabu hiyo ya FC Talanta. Awali amezichezea Napsa Stars ya nchini Zambia, Gor Mahia, Tusker FC na Sofapaka. Na iwapo atamwaga wino klabuni FC Talanta, Otieno atakuwa anarejea klabuni FC Talanta baada ya miaka 10 alipoondoka kuelekea klabuni Gor Mahia. Wengine wanaofanya mazoezi na klabu hiyo ya FC Talanta ni pamoja na goalkeeper Kevin Otieno ambaye alitarajiwa kujiunga na Gor Mahia, lakini uhamisho huo ukagonga mwamba dakika za mwisho, pamoja pia na goalkeeper wa Darajani Gogo Isaya Wakasala ambaye zamani amezichezea Sofapaka na Ushuru FC. Aidha, beki wa kulia wa Nzoia Sugar Kevin Mariachi pia anafanya mazoezi kwa sasa na huenda akawa mchezaji bora kujaza nafasi yake Alvin Ochieng aliyejiunga na Gor Mahia. Klabuni Posta Rangers, mshambuliaji Felix Oluoch yupo kwenye hatua za mwisho za kurejea klabuni humo baada ya kufanya mazungumzo na mazoezi na klabu hiyo. Hii ni baada ya kuachana na klabu ya Bandari FC. Aidha, mshambuliaji wa Naivas FC Ken Mutembei amejiunga na Posta Rangers baada ya kufanya mazoezi zaidi ya wiki moja na klabu ya Tusker FC. Tumalizie klabuni Nzoia Sugar ambapo klabu hiyo kwa sasa inafanya majaribio katika uga wa Sudi kule Bungoma kutafuta wachezaji wapya na kujaza nafasi za walioondoka wengi. Naibu kocha Peter Jean Juma na meneja wa timu hiyo John Muraya kwa sasa ndio wanaoendeleza shughuli hiyo katika uga wa Sudi. Ndio mwisho wa tetesi za uhamisho wiki hii, na mie wako Jason Sagini, the Sports Archbishop. Kama ilivyo ada, like, share na pia comment. Lakini kama ni mgeni hapa, na kuomba subscribe na pia bonyeza alama ya kengele. Sport ni sisi, mchezo ni yetu. Hadi wakati mwingine, inshallah, kwa heri.